Nitakuongoza, nitaenda pamoja na wewe. Na tunajua storia ya Moses wakati aliambia Mungu, mimi siwezi kuenda bila wewe, na akasumbuana na Mungu sana, na Mungu akamwambia kama nitaenda na wewe, nitatembea na wewe. Naye Musa akamwambia Mungu, nataka unionyeshe. Hallelujah. Show me your glory. Na uonyeshe kabisa utaenda na mimi, maana usipoenda na mimi siwezi kutoka hapa. Na tunaona sasa hapa mstari wa 20, sasa tumefika mstari wa 20, chapter 23. Hapa ni wakati Mungu aliamua kutembea na Wanaisraeli na akamwambia Musa, malaika wangu, my angel, atatembea na nyinyi, lakini be aware, hallelujah, behold my angel will walk, hallelujah, before you, but be aware, be aware. In other words, God was telling the children of Israel, follow instructions. Hallelujah. You must follow instructions. If you want to go, mmiliki ahadi ambayo nimewahidia, ni lazima usikize, uwe na sikio la kusikia na mfuate maagizo. Hallelujah. Na akamwambia kwamba malaika ambao anatuma muende na yeye, ujue ya kwamba amebeba jina langu. Na najua kama kuna kitu kikuu, kuna jina kuu ni jina la Bwana, jina la Mungu wetu is a powerful God. Hallelujah. Jina la Yesu ni ngome imara. The name of Jesus ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia pale wanapata usalama. Kwa hivyo jina la Mungu ni jina ambao ni jina kuu, ambao sio jina la kuchezewa, maana Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia kwamba malaika atakuja atembee na nyinyi, lakini uwe mjihadhari, maana jina langu linakaa juu yake. Kwa hivyo ataongoza. Kwa hivyo pay attention, msikize kwa makini vile atawaelezea na muangalie vile anaongoza, mfuate katika ile njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akawaidia akamwambia, when you do that, kuna jambo ambalo nitafanya katika maisha yenu. Nitakuwa maadui kwa maadui zenyu. Haleluya. Nitakuwa watesi kwa watesi wenyu. Unajua, kwa sababu adui anakuja, adui analeta magonjwa ya moyo, ya akili, hata ya kimwili. Kwa sababu wakati unakuja na saburi, si unapata majeraha. Haleluya. Mungu akamwambia kwamba I will be enemy to your enemies. I will be adversary to your adversaries. Haleluya. Na nitawapinga wanaokupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie wapendwa, what we need in our life, the year 2023, is to listen very careful before God and to hear the word of God, to listen God and to obey him and pay attention, kwa sababu anataka atembee na sisi mwaka huu. Na unaona ya kwamba kile ambao kinafanya wakati mwingine tuingie katika shinda tukiwa Wakristo ni kwa sababu ya kukosa kusikiza vizuri. Tunakosa kumsikia Mungu na tunakosa kupay attention. Sasa naweza kuita mtu mmoja hapa, niita watu wawili, nataka kuwatuma. Mmoja hata kabla sijampatia ujumbe akimbie aende aseme ya kwamba nimetumwa. Umetumwa nini? Aseme ya kwamba hata sikusikia vizuri vile ameniambia. Sitapigwa na mawe na watu. Na kuna mwingine atakusikiza aende akimbie na ndiye anasema ya kwamba ni mimi nimesikia vizuri, nimetumwa na neno. Kama vile sasa tuko sasa sisi watumishi wa Mungu, we have the word. Tumetumwa na neno. Na wakati tulikuja hapa Eastern Bypass, we came here with a message. Hatukujileta hapa. We have a message. Hallelujah. We are carrying the message. I tell you the truth. We have the message to deliver. We have the message to set people free. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naweza kukwambia clearly vile Mungu alinena. Kwa hivyo ni lazima usikize vizuri, kwa sababu the reason why we are suffering Christian ni kwa sababu hatumsikii Mungu vizuri. Unasikia nusu nusu. Unasikia nusu nusu, then Shetani analeta confusion. Unajua hii mambo ya Shetani analeta hii mambo ya haraka haraka ndio ukose kusikia vizuri. You are not paying attention. Na ukikosa kupay attention, things are not going to be well. Hallelujah. Hata kwa familia, if you are not careful kusikiza vizuri na upay attention wakati mtu anaongea, itakuwa na confusion in that family, in that home. And I tell the truth, hata wale ambao wako na familia mnajua hivyo. Praise the name of Jesus. You must learn to listen to one another. If you are hallelujah.